Ni kweli kwamba tulipokea mgonjwa, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 6, ni mtoto wa kike ana umri wa miaka 8. Mtoto huyu alikuwa wamelalamika kwamba alilawitiwa na mtu asiyejulikana ambaye ni mtu mzima, na kwa mujibu wa maelezo ilifanyika siku ya Idi. Maana yake ilikuwa ni siku 14 kabla, na ilifanyika mara mbili. Kwa ile mara ya kwanza ilifanyika ile siku ya Idi, halafu na kesho yake tena ile Idi ya pili zoezi hilo la kulawitiwa lilirudiwa, na mtoto yule alieleza kwamba baada ya ile mara ya pili alivyolawitiwa, yule baba alimwekea udongo kwenye sehemu ya haja kubwa, lakini lengo la kufanya vile ni ili kuzuia asije akatokwa damu, na akamwambia asije akasema kilichotokea. Mtoto yule naye hakusema kwa wakati ule, akakaa. Kadri siku zilivyokuwa zinaendelea ndio akaonekana akiwa anaumwa, ndipo akaletwa hospitalini. Lakini sisi kitaalamu tukamfanyia uchunguzi, tukagundua kwamba alikuwa amewekewa udongo mwingi sana sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo tukatoa udongo ule mwingi. Baada ya pale akapata nafuu, tukaendelea na matibabu mengine. Kwa hiyo alikaa hospitalini kwetu kwa muda wa siku 2, na baada ya hapo tulivyoona ameimprove tukaweza kumruhusu. Kwa mujibu wa maelezo na namna tulivyochunguza, inawezekana kwa sababu ni tukio limefanyika wiki 2, lakini kwa uchunguzi tunaona ile njia imekuwa ni pana sana kuliko ilivyo kawaida, na pia ile package iliyokuwa kule ndani inaweza pia kusuggest kwamba kitu hicho kinaweza kuwa kimefanyika kweli. Lakini uzuri ni kwamba kwa njia ya mbele ilikuwa salama, haikuguswa.
Nimemaliza kupika raundi,
Lakini shida ni kwamba ilikuwa ni njia yake haja kubwa ndio ambayo imepata shida.
nimeshaingia humu kiotini.
Kwa hiyo pia inawezekana kufanyiwa matibabu na ila inachukua muda, inaenda taratibu taratibu, kadri muda unavyoenda itakaa vizuri. Kwa hiyo shida ambayo sasa hivi tunaiogopa sana ni kama ameambukizwa magonjwa, sababu magonjwa kama HIV huwezi kugundua hapo hapo mpaka upite muda fulani ndio inaweza kusoma kwamba amereact. Lakini tulimpima na atabidi aendelee kufuatiliwa kwa baadaye, ili itatupa picha kwamba aliambukizwa magonjwa au sio. Hapa sio muda hatujapokea kesi kama hizo, hatujazipokea wakati huu, kwa hiyo hatuwezi kusema zaidi, ila hii imekuwa kama ni kesi ambayo imekuwa ya kipekee kwa nyakati hizi tulizo nazo. Sawa, mimi kama daktari, kitu ambacho naweza kushauri kwenye jamii ni kwamba inabidi wazazi tuwe karibu sana na watoto wetu, kwa sababu kwa mazingira aliyokuwa anaeleza yule mtoto ni kama ilikuwa inafanyika jioni kama saa 1 hivi nje huko. Sasa mtoto wa kike jioni saa 1 nje, hayupo ndani, kidogo inatupa maswali kwenye uangalizi wa kiwazazi. Kwa mtoto mdogo kama miaka 8, mida ya jioni kama hiyo anatembea peke yake, akisema ametumwa dukani huku, na anatokea mambo kama hayo, sio mara moja wala tena ni mara mbili. Kwa hiyo mimi nashauri jamii kuongeza uangalizi kwa watoto wetu, lakini pia nashauri ufuatiliaji kama yakitokea mambo kama haya, watu waweze kutoa ushirikiano kwenye kuwatafuta wahalifu na wachukuliwe hatua za kisheria.